Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baada ya Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA kuandaa majukwaa mbalimbali katika kuhamasisha maendeleo katika sekta hiyo, umefikia wakati sasa kwa majukwaa hayo kushuka chini kwenye mikoa na serikali za mitaa ili kuinua, kuboresha na kukuza vyanzo vya vivutio vya utalii. Akizungumza kwenye mkutano baina ya TANAPA, wahariri na wanahabari waandamizi nchini, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema kuna fursa nyingi za kiutalii ambazo hazitambuliki, hivyo zinahitajika kuandaliwa mikakati kabambe kuziibua na kuziendeleza kwa manufaa ya kuongeza pato la taifa.
Katika namna ambayo mtalii au mtu yoyote hujachoka, una akili nzuri na unaweza kuona vivutio vizuri, basi eneo zuri la kupitia ni Mwanza, haswa kwa ndege. Lakini vile vile tunaamini kwamba Mwanza ndio tuna kisiwa kilicho katika mazingira ya jiji, lakini ni hifadhi. Hakuna sehemu nyingine yenye eneo kama hili. Kwa hiyo tunavutio, lakini sisi tunasema hata ukanda huu wa magharibi, zamani mimi nimewahi kukaa Kagera kama mkuu wa mkoa, tulikuwa tunapaita maarufu kama BBK, Biharamulo, Burigi na Kimisi. Sasa hivi pamebadilika, nako eneo rahisi huko tutakakokwenda kwa kupata watu wa kimataifa kufika kwenye maeneo haya, tunaamini tutakuwa na namna yoyote ile watapitia Mwanza.
Kwa upande wake, Waziri wa Maliasili na Utalii Hamisi Kigwangalla, ambaye alikuwa mgeni rasmi, amesema sekta ya utalii inachangia asilimia 17.6 ya pato la taifa, huku ikiwa sekta pekee ambayo inaingiza asilimia 25 za fedha za kigeni.
Ambayo tunapaswa tuitazame miaka 50, miaka 100 mbele, na wakati huo tutakuwa supermarket ya chakula kwa bara la Afrika, sababu katika Afrika hii hakuna mtu anayetuzidi kwa maliasili. Hakuna taifa linatuzidi kwa maliasili sisi Tanzania. Kwa hivyo huu ni mtaji wa kipekee kama nilivyosema. Hii ni competitive advantage ya kipekee. Na kwa hivyo mimi nawapongeza sana makamishna wa uhifadhi na Wizara ya Maliasili kwa ujumla wake na maaskari wetu wote ambao wanajitoa mhanga kwa kweli kulinda maliasili za taifa letu. Lakini pia kwa namna ya kipekee nimalizie hotuba yangu kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa mwongozo na kutupa maelekezo mbalimbali ambayo yametuwezesha kupata mafanikio makubwa katika kipindi kifupi cha uongozi, hususan wa kwangu mimi kama waziri katika wizara hii.
Kamishna wa Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA nchini Tanzania, Dr. Alan Kijazi, amesema wanategemea ushirikiano mkubwa wa waandishi wa habari kukuza, kuzitangaza na kuendeleza hifadhi za taifa nchini.
Tulionayo uzoefu inaonyesha kwamba hifadhi za kaskazini zimekuwa zikifanya vizuri sana kwa upande wa utalii na bado idadi inazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunachotaka kujikita kwa kipindi kinachokuja ni kuhakikisha kwamba hizi kanda nyingine tatu kwa maana ya kusini, magharibi na kaskazini magharibi na zenyewe zinakuwa na ziweze kuwa na wageni wengi kama ilivyo ukanda wa kaskazini mwa Tanzania. Lakini ili tuweze kufanikiwa katika eneo hili lazima tufanye mageuzi makubwa. Kwanza, kuimarisha uhifadhi katika maeneo haya ambayo tunajikita kukuza utalii. Tunaishukuru serikali kwa jitihada na mwelekeo mpya waliotoa kuhusu kufungua maeneo mapya yenye fursa za utalii ili kuweza kuyaendeleza.
Kiasi mimi Mungu kanijalia nimesafiri kidogo, huwa najisikia kama kawivu fulani ninapopanda ndege za KQ. Unakuta nasafiri njia nzima wanatangaza utalii wao tu. Ukivaa yale headphone yao ni kutangaza utalii wao. Kwa hiyo tunawaomba na nyinyi TANAPA liangalieni kwa uzito mkubwa kutumia ndege za ATC. Na juzi hapa wamezindua safari ya Afrika Kusini, tunasikia wanaenda China baadaye. Tumieni fursa hizo, zitatusaidia sana. Lakini mwisho, mimi ni mzaliwa wa Kagera, lakini na Zanzibar pia. Mimi ni Mzanzibari.
Kagera kuna kivutio cha utalii. Huwa nakisikia tena safari hii nataka kwenda nikashuhudie mwenyewe. Huwa nakisikia tu kwamba kuna mapango ambako kuna popo wa ajabu sana na wadudu wa ajabu sana ambao labda wako sehemu nyingine. Kwa hiyo TANAPA mngefanya jitihada mkafika kule, na sio kwamba nafanya ushawishi mkutano ujao ukafanyika Kagera, mkafika pale mkakiangalia nacho kinaweza kikawa ni kivutio cha pekee yake, kama alivyosema mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mongella.
Subscribe MCL Digital.